Tunavyoambia Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, tunamaanisha yaani katika wasanii ambao wameitwa na huyo jamaa wanaozungumziwa zaidi ni Diamond Platnumz na Davido. Sasa basi, huyu jamaa anakuambia anataka tengeneze tukio ambalo litazungumziwa zaidi Afrika, alafu anamchukua Tanzania msanii mmoja tu, Diamond Platnumz. Wewe huogopi? Yaani wasanii wapo wengi, ila star ambaye anaweza kafanya dunia itingishike ni mmoja tu kwa Tanzania, Diamond Platnumz. Alafu wewe unatoka yo fyoko fyoko, msanii pekee ambaye ndege inatumwa kumchukua. Ushawahi kuuliza kwamba ndege yani inatumia gharama gani kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine? Haujui. Huo ndo ukubwa wa Diamond Platnumz mpaka sasa. Yani Diamond Platnumz ndo msanii ambaye huko mitandaoni amezua mijadala mingi zaidi kwa siku ya leo. Hapa bado, kesho na kesho kutwa. Hmm? Sijui mnanielewa? Tunavyozungumzia ukubwa wa msanii, tunazungumzia yule msanii ambaye nyie wa Tanzania mkitolewa, walio nje ya Tanzania wanasema kwa pale Tanzania huyu msanii ndio anayefaa. Huo ndo ukubwa wa nani? Wa msanii. Tuelewane vizuri. Nyie endeleeni kupinga, pingeni, pingeni, mwisho wa siku mtakuja wenyewe, mtakuja wenyewe mjue kutofautisha kati ya chipukizi na star. Yaani hapo kuna mmoja anachipukia chipukia, mwingine kashakomaa. Dade.